Sasa aje, nani anaweza kaelaborate vizuri watu waelewe discrimination how atakutana hao madiscrimin eh? Wengine mnacheka hapa na kwamba sisi ulikuwa unapata 06. Vile tumeambiwa tusikumbuke vitu zimepita, wacha usiende hapo, utajihurumia vibaya sana, yeah? Yaani kwa hiyo compensation yako ilikuwa na matatizo mengi mpaka unaambiwa underwriting, tafadhali hebu angalia majina mengine unaandika imeangalia chini kama Kichina. Acha tuache.
Okay, discrimination mtu anaweza patana nayo kama let's say maybe vile hapo hivi vile tumezoea kutoka church hivyo late, unaenda huko nje unaanza kuulizwa, ai, hii church yenu nayo hamwezi toka mapema, sisi tulitoka saa 5, huku kwenyu mnafanyangwa nini? Ati iache tu like
Mnalipwa.
Unaulizwa tu maswali mingi hadi unaanza kujiuliza, ai, nikae kwa hii discipleship kweli, nikae kweli?
Very good. Enda ukutana na mtu wa type hiyo, mwambie pale kwetu kunakuanga na mambo mengi, tunakuanga na mahubiri, tunakuanga na discipleship. Anakuuliza hiyo ni nini? Unamwambia kama unataka kuja usikie. Siwezi kuja. Hiyo mnatoka jioni. Hiyo mnatoka eti mpaka mnakaa mpaka masaa. Eti ndio mnatoka. Siwezi kuja. Na unamwambia hivi, basi kama huwezi kuja, umekosa vitu mingi na ungalijua. Amina. Umekosa vitu mingi na ungejua wewe ndio ungetoka saa 1 useme tuongezewe masaa. Praise God. So hiyo naye ni moja yao, mtu anakuwa discriminate what? Yes. Hallelujah. Na ingine mtu atabata, tumsaidie wakati anachomoka akiwa disciple of Jesus Christ. Yes, nimeona mikono.
Ingine ni false accusation na kuna rejection pia.
False accusation and what? And rejected. Unakuwa rejected for no reason. Praise the name of Jesus. Rejected. Kama uko hapa ndani, tuko hapa leo na viewers all over the world from where you are watching us from. Yes, if you are rejected, go to YouTube, Glory of Love TV. Male tuko na maombi ya deliverance, self deliverance. Hapo YouTube, in YouTube just search Glory of Love TV. All rejection. We have that subject there. In fact utakuwa delivered. Kuna maombi yako hapo yani yanazungumza purpose from yanakutoa purpose from rejection. If you are rejected, ukienda hapo na imeandikwa rejection tu. Ukifungua Glory of Love TV, ukiscroll hivi utaiona hapo imeandikwa rejection. Come out of rejection. Na inazungumza about rejection, on rejection. Na ukiweka tu uanze kuomba nayo hivyo vile naomba na wewe uombe nao mfuate hivyo, utapata kwamba umekuwa delivered. Even mimi mwenyewe ninaendaga saa zingine pale naiweka hivyo kwa kompyuta yangu na naanza kumfuata nyuma vile naomba, nasikia nguvu imekuja ndani yangu. Nasikia nguvu ya Mungu imekuja ndani yangu. There is something on kinaendelea, something kinaendelea ndani yangu mpaka nasikia kwamba hata mimi mwenyewe nakuwa delivered. Praise God. Unakuwa rejected. Hallelujah. Kwa hiyo rejection is a spirit. Rejection is a altar. Is a na mengine.
Hallelujah. You will meet a lot of spiritual attacks ile challenge to being opposed by your own family for you to give up.
Yes, family members attack. Eti kanisa tangu asubuhi mpaka wacha tuone kama hiyo church ndio utakula. Is that not attack? Sio ni attack? Yes. Yaani watakuattack vitu mingi hapo mpaka unasikia moyo unataka kupasuka. Amina. Yes. Ndugu zako, dada zako, nasema hii wokovu kama ni hivi, mimi siwezi okoka. Wanakudiscourage. Ndani ya hiyo attack imebeba vitu mingi. Imebeba discouragement, imebeba disappoint, wanakudisappoint. Praise God. Yes. Yaani tu vitu twingi ndani ya hiyo point amesema hapo. Hallelujah. Na inaletwa na watu wako na watu wenu. Yes, very good. Na mwingine huyo mtu atakutana na nini? Na hata unasikia mtu anakuja anakuambia wewe huwezi olewa na brother yangu. Wewe unakaa hivi, angalia, you are not beautiful. Na hapo kenye kanakuambia kanakanga. Hata unakashinda na mbali unamwambia sasa nashindwa umwambie sasa wewe vile uko hivi ndio utaolewa na brother yako. Anakuopoza kabisa, wewe huwezi kuja kwetu.
Ama hiyo vitu hakuna? Hallelujah. Alafu unasikia mtu anakuoppose na wewe unakwanga eti wewe na wewe unajifundisanga discipleship. Wewe huwezi fanyika chochote. Wewe hata asha kwanza uchuangi hata kuhubiri. Wewe huwezi fanyika chochote, wacha. Wacha wengine waendelee na discipleship. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hivyo be ready kukua opposite. Na wakati utakuwa opposite utafanya aje? Nani atatujibu? Wakati utakuwa opposite. Wakati utakuwa opposite. Yeah. Praise God. Wakati utakuwa opposite utafanya aje? Nimeona mikono haraka haraka. Yes. Wakati utakuwa opposite. Praise God.
Yes, this guy is talking.
Uh-huh.
You will be cursed by God.
How? Are you a disciple? Are you a disciple?
Nauliza wakati utakuwa opposite.
Wacha nimsaidie. Huyu ni kama ameelewa. Sio wakati unampinga huyo mtu opposition hiyo sasa ukimpatia opposition. Yeye ameelewa ni kama huyo mtu mwenye anamuoppose sasa ndio atakuwa laaniwa. So sikupenda kwake siko ubaya.
Bwana Yesu apewe. Yes, okay.
Okay, vile mimi naelewa unaweza kuwa opposed. Let's say maybe ukipeleka nini injili maybe pahali, unapata watu wanasimama like hakuna mtu atakusupport. Kila mtu let's say maybe anakuja na maybe ukipreach hii bado akona anakuja like anakukounteract na kitu ingine yenye inafanya uonekane ni kama wewe unakuja kudanganya watu. Like ukipeleka injili pahali hakuna mtu anakusupport, kila mtu ako against you.
Amen. Ama upeleke injili kwa mahali watu wenye there is no Christians. Wanakuja na kuambia hatukusikii, ya kukuoppose peke yake mpaka wanakudiscourage. Praise God. Kwa hivyo hizo vitu umebeba uelewe ya kwamba itakuwa opposite na umeelezewa kukuwa opposite vile itakuwa. Amina. Na kitu kingine huyo mtu atakumbana nayo. Nani anatuambia mwisho?
Atapatana na
Wewe umesema. Dimsema. Now you can stand, come in front.
Praise God. Yes.
Yeah.
Utakutana na mockers ambao watajaribu kutoa katika njia za Mungu.
Mockery. Yes. Amen. Utakutana na auoni mtu umeenda kusimama mahali kuhubiri, alafu wengine wanaanza kukuchekelea, angalia vile kanatetemeka, angalia vile kanafanya miguu, mguu mmoja umesimama hivi kanahubiri. Wewe huwezi kwa pastor mgani anasimama hivi? Pastor gani anakaa hivyo? Alafu unaanza Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Angalia vile anarusha mguu, anapiga mikono. Hapo unasema hii injili nitahubiri kweli? Pastor anafaa simama aje. Haleluya. Mpaka mwingine anapita karibu na wewe anakuambia tuck in your shirt first. Si uchukue kilemba ufunge hiyo nywele yako inakaa kama rasta. Pastor anakaanga hivyo, utakuwa mocked. Amina. Tuondoke hapa. Hata hukuoga, hukuosha uso. Angalia macho yako, hukuosha macho. Yaani mtakwambia vitu zenye zina kudemoralize. Hallelujah. Yes. Amina. Kuna mtu vile tunafungia hapo ungekuwa na kitu ya kuongezea. A disciple of today ameandaliwa. Yako ungeongeza ni gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa unauza, maybe wewe ni wa biashara unauza, na ukienda kuuliza mtu utakula hii, unaona anakuangalia hivi, anafanya hivi Na madharau.
Na madharau.
Sasa unapita tu na unamwacha. Juu sio kwa upendo, sio kwa upendo wake.
Amina. Kwa hivyo hiyo tunaweza iweka aje? Nani anaweza kuiweka chapu chapu hiyo point? Inaweza kuwa kwa mockery. Because wakikuangalia hivi si wanakumock na macho tu. Bwana Yesu asifiwe sana. I'm happy kwa sababu huyo mwenye ameongea alikuwa ex mwenda wazimu. Ex mad woman. Aliletwa hapo akiwa kichwa kimeruka na ameshikwa na watu wao. Na wamekuwa wakikuja na yeye ibada wakiwa wamemlinda. Lakini nowadays anajileta mwenyewe. I'm happy aliniambia amekomboa kwake. Can you imagine? Yaani ametoka kwa mwenda wazimu Na amejielewa, hawezi akauza watoto wake, ako nao, anatembea na wao hapa, anafanya biashara yake, amejikombolea kwake. May God bless you. Unaenda mbali. I prophesy juu yako ya kwamba utaenda mbali. Utakuwa hapo mahali uko, utaenda mbali. Wewe usiangalie watu, angalia mahali unaenda. Muangalie Yesu hivi aendelee kukuongoza. Utaenda mbali, utaishi nyumba kubwa. Utaacha watu wengine wakiishi nyumba ndogo ndogo hapa hapa tu, kiwaambia kwamba nimehamia one bedroom na hawaamini. Why? Kwa sababu sio wewe unajipeleka sasa, unapelekwa maana umepewa chance nyingine mpya. Mtu kuruka akili hivi, unajua kwenda wazimu ni nini? Nimesahau ombea watu. Okay, as a disciple, vile tumemalizia hapo, vile dada yetu amesema, unaweza jipata ya kwamba as a disciple umepata, umeingia kwa ofisi. Sisi tulisema ukijipeleleza uone wewe unakuanga na ofisi gani. Ndani yako unasikianga kufanya nini? Wakati mtu anahubiri, je, unasikianga kwamba unasikia kiu na mimi siku moja nipate ile microphone na mimi ni teach kidogo. Unasikia kama kuna ndani yako there is, kuna kiu, kuna thirst ndani yako inakufanya fanya sema siku moja nishike microphone hata mimi naweza nikateach. Kwani kuna nini? You are a teacher. Wakati unaona watu wanapiga nduru, haleluya, Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Wapendwa, wacha tukabadilike, maana Yesu mwana wa Mungu anaokoa na anabadilisha. Peana maisha yako kwa Yesu. Unasikia anahubiri, amesimama mahali anahubiri na sauti. Akikuhubiri, hiyo sauti ikikupiga unasikia vizuri, unasema na mimi mtu anipatie mahali nipige nduru mara moja atasikia niko vizuri. Jua ya kwamba you are an evangelist. Praise God. An evangelist. Unapewa microphone ukisimama hivi unapiga manduru. Hallelujah. Ama unapewa hapa microphone unashuhudia, unasikia watu wanasema Bwana Yesu asifiwe. Na tuko hapa hivi wote ni watu wanaweza kuona. Amen, sema amen. Huyo ni mwinjilisti. Macho yake imeona mbali, haioni hapa. Anatoa hizo tendi inaangalia mbali. Hallelujah. Unasikia mtu anakuambia mchungaji, vile nilikuwa hivi, niliona kitu na nikikuja hivi nimeona hiyo kitu imehappen. That's a prophet. That's a prophet. Ofisi ya unabii inapiga piga hodi kwako, ukikaribisha ni prophet. Unakaa hivi na unaona watu wakikuja. Na uko kwa nyumba unaambia watu nani anakuja? Watu wanasema wewe angalia mwingine amerukwa na akili. Wakitulia kidogo wanamuona ndio. Wewe umemuona mwanzo. A prophet macho yake suiliwangi na buildings. A prophet macho yake isuiliwangi na buildings. Uko hapa, nimekaa hapo kwa madhabahu lakini naangalia Amerika hivi. Kwa barabara vile magari zinapita hivi. Nasikia kwamba kuna gari inaenda kufanya accident. Anytime from now kuna gari inaenda kufanya accident. Ameona already. Na naambia watu wacha tuombe. Wacha tuombe to hold that. To protect hiyo isifanyike. Wacha tuombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Na unaona inatendeka. A prophet. So saa zingine you are a teacher. Nasikia uteach. Ukishika hivi waanza kuzungumza watu wanakuambia wewe unatufundishanga vizuri. You are a teacher. So enda ukajiangalia angalia as a disciple of Jesus Christ. Wewe uko na ofisi gani ndani yako? Ofisi Yesu anaweza akakuja, akuje na Roho Mtakatifu wakutumie kufanya kazi ukiwa kwa hii mwili, ukiwa hapa duniani, ukiwa unapumua. Haleluya. Maana hakuna mwenye hana babas. Sisi tulipata hivyo. Kila mmoja vile umekaa hivi uko na hapa. Nashukuru kwa sababu nimeona siku hizi watu wameanza kujikakamua. Kila mmoja ameanza kujipata mahali anafaa kufanya kazi kabla Yesu hajarudi. Wewe unakuanga nani? Amina. Mimi ni mwinjilisti mchungaji. Mimi ninaweza nikahubiri. Mimi ninaweza ni prophet. Mimi mchungaji ninaotanga nikiombea watu na wawekelea mkono, mtu anapona. Basi ukikuja kwangu nakwambia wewe huo ukikuja hivi, wewe huo ukikuja Wednesday. Na tulielewana wale watu wote. Unaonanga unaombea watu, unaota kila saa unaota ukiombea watu. Eti tuko na wewe, tunaombea watu, tunaombea watu wengi, tunawekelea watu mkono na wanapona. So wewe kama unaotanga hivyo, tafadhali tafadhali, ili ni tangazo ya kwamba wewe kujeni Wednesday. Your ministry is healing and deliverance. Your ministry is miracle. Miracle working. Hallelujah. So ukikuja on Wednesday utakuwa mentored vizuri kwa sababu ofisi yako ndio itakuwa imefunguliwa. Utaona vile mafundisho yanafanywa na utaona vile watu wanaombewa. Na ukiona na ukiwa hiyo ndio ofisi yako, ukikuja utachoka, utakuwa bored.
Hallelujah. Hiyo mafundisho peke yako utasikia inakuingia. Ukiona watu wanaombea, wengine wanaanguka hapo chini, wengine wanatapika, utasikia vizuri maana that is your office. That is your calling. Praise God. Wewe mwenyewe unasikia upige manduru, kujeni hapa tuambie tutoe zile speaker pale chura tuchukue zingine, tuweke hapo nje tuanze kuhubiri, upige nduru hapo nje. Maana wewe ni mwinjilisti. Na kama hatujaweka maspika hapo nje, chukua Biblia. Muulize Roho wa Mungu nataka niende wapi? Atakwambia. Enda simama hapo, hubiri, usitake kujua kama watu wanafanya nini. Wanakusikia. Amina. Si tuliambiwa hivyo? Yes. Sasa ofisi yako isiwe dormant. Ofisi yako isiwe dormant. Mimi ninapokuja Wednesday inakuchanga kwa ofisi yangu na mimi Wednesday. Hiyo. Na wale tunakutana na wao ni wale wamepewa kama hiyo. Hawapoeki. Hawezi kukwambia mimi sioni kama nitavumilia hapa. Maana ni ofisi yake. Hallelujah. Wale wengine wanapenda kuteach, wanapenda kubleach, wanakujanga Thursday. Thursday akikuja tunampatia microphone. Unamuona ameshika na yeye ana bleach, anasikia vizuri. Ana teach, anasikia vizuri. Praise God. Amina. So mambo kama hayo. Kwa hivyo unaweza ukajipata ya kwamba as a disciple of Jesus Christ, vile watu wameanza kukuona, akikwambia kwamba nani kuja uombee mtoto, kuna katoto kamegonjeka hapa vibaya sana, kuja ukaombee, utaibika, utaogopa. The book of Matthew chapter Matthew 10, the book of Matthew chapter 10 verse 33. The book of Matthew chapter 10 verse 33. It says, if utanionea haya hapa duniani na mimi nikipeleka report mbele za Mungu nitakuonea haya, sitakurepresent. Huyo ni Yesu anasema hivi. Kwa hivyo tusimuonee Yesu haya. Amen. Tusimuonee Yesu nini? Haya. Amen. So katika hiyo discipleship, ukienda nyumbani pia usome the book of John. John chapter hii utatusomea hapa watu wasikie, si kubwa sana. John chapter 13 verse 12 to 20. John chapter 13 verse 12 to 20. Mark 13 5 to 7. Marko 13 5 mpaka 7. Mark chapter 13 verse 5 to 7. Yes. Sasa tunafika tamati ya discipleship. Tamati ya discipleship siku ya leo. Tunauliza swali. Tulianzia wapi? Ama before unapoendelea kuangalia mahali tulianzia, nani ana swali? Kwa hayo mambo yamekuja kwako, yameingia kwako. Nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Nashukuru Mungu kwa umbali huu ametufikisha. Sasa nauliza kwamba vile umesema ukiokoka unapata opposition, tuseme kutoka kwa familia, kutoka kwa watu wa kwenu, kwa marafiki, ni nini unaweza fanya basi ukipata opposition? As kama sasa mimi vile nimeokoka, watu wa kwetu wameniweka kando, wanasema sasa wewe kaa kando.
Amina.
Amen.
Yes, before nimjibu. Nasikia kumjibu lakini kajizuia. Before nimjibu, ni nani anataka kujaribu kumjibu? Nani? Very good. Yes, very good. Patia dada yetu mgeni. Linda ameongea sana.
Labda naweza tumia example ya my mom. Ye huomba na kuona ako na maono. So the first time when alikuwa born again,
Wait a bit, wait, wait a bit, wait a bit. Even you. Ni kuwepo na hapa hivi. Hata wewe unaonanga maono. Ni kuwepo na hapa hivi.
yes, lakini yangu haijafika kiwango ya my mom.
Yes. Lakini leo kuna mahali itapiga hatua. I know. Very good.
So what happened, mandugu zake na dada zake walimbrand ni kama amepagawa, hajielewi. But as time goes by, I can say by the grace of God, we serve a living God.
Today, anything she says, they do listen to her because it has come to pass.
Amen.
It is no longer the stories of being condemned by your family, but naweza kuambia kitu utakaa nayo ni read the word of God more, pray a lot, and don't focus on what they are saying.
Yes. Amen.
Focus on the vision that God has given you. Your purpose here on earth is bigger than your siblings. Vile mchungaji alisema, tukienda mbinguni njia ni nyembamba na nitaenda peke yangu. The same thing my mom always tells me. Yes, nawaambia kama watoto wangu, najaribu kuwakinga na damu ya Yesu, lakini pia nyinyi mjiombee. Iwapo kesho simo duniani, basi zile changamoto zitarudi kwa familia. So as much as your siblings hawakupendi, wanakuona wamekubandika mambo mengi, usipoteze ile vision yenye uko nayo wewe ndani yako. A time comes they'll have to come back and be like, okay, now we are ready to listen.
Amen. Amen.
Yes.
Now, before you hand over the mic, kati ya hizo ofisi tano, mama yako ako wapi?
My mom ako, she's a healer, also prays, and something else. Ako na pia maono.
Kwa hivyo sasa kwa hiyo akiwa kwa maono anaingia kwa ofisi gani?
Ako na tatu. We, to be honest, imani yangu haijafika pale yenye imefika.
Very good. Nani anaweza kumuokoa? Nani? Yes, nimeona mkono pale. Kwa hivyo mama yake kama anaona maono ako kwa ofisi gani? Yes, ako kwa ofisi gani? Very good. Yes.
Praise God.
Amen.
Kwa hiyo maono ni prophet.
Amen. Very good. Nilikuwa nataka hivyo. Mama yako she is a prophet. But hajapata mtu wa woman of God. So I think kama ungekuwa nahisi I think hii ibada iko live. Akipata link ataweza jifundisha kutoka hapo vizuri sana. Vizuri sana. Na ukikuja na simu yako just switch on audio. Audio itachukua vizuri na umtumie. Atakuwa na yeye ana learn from there. Amen. Na atakuwa mtu. Kwa hivyo nashukuru sana. Amemjibu vizuri. Si ni kweli? Na mimi ninamwongezea juu ya dada yetu vile amemjibu ya kwamba nasikia the Holy Spirit ananizungumzia, ananiambia nitaka kujibu ule, lakini nasikia the Holy Spirit ananiambia upon you. Niambia ya kwamba si umwambie utamsaidia. Okay, I tell you nitakusaidia. Kwa hiyo kuona unaona kidogo na unaogopa, leo I will help you. Nitakusaidia. So nimesikia the Holy Spirit ametulia ndani yangu. Ananiambia si umwambie, mwambie utamsaidia. Okay. So kitu kingine naweza kukuongezea hapo Stella ni kwamba focus. Focus is very important. Focus is very important. Wewe your focus how strong is. Your focus how strong is. Macho yangu mimi nimeyalenga kwa hii post. Hata ufanye nini, hata unipige hivi tena nageuka nafanya nini? Naangalia hapo. Maana hapa ndio nimeitwa, nimesikia sauti yako niita kutoka hapo. Ikiwa Yesu amekuita, ikiwa Yesu amekuita kabisa, your focus, all your focus itakuwa kwa Yesu. All your focus itakuwa kwa Jesus. Amen. All your focus itakuwa kwa msalaba wa Yesu. Amen. So usije ukachange your focus kwa sababu ndugu zako wote wamekuwa against, wamekaa against you. All your sisters, all your siblings wamekaa against you. Usije ukachange your focus. Ukichange your focus, Yesu atakuacha. Amina. Yesu atakuacha. Kwa hivyo your focus inafaa kukua kwa kile kitu umepata. Umepata salvation. Amen. Usiwahi kuwekelea chini. Wakati utasimama tafli hivyo. Mimi wakati niliokoka kwetu hawakutaka. Mama hakutaka, baba hakutaka, my brothers hawakutaka. Lakini nikakaa mgumu, nikakuamilia hapo. Nikasema kile nimepata ni kizuri, sirudi hapo tena mahali tulikuwa na wao. Eti nikarudi hapo kwa dini mahali tulikuwa na wao wote. Nikasema na mimi I am grown up. Ninafaa kutafuta Mungu nikiwa peke yangu. Amina. Nafaa kutafuta Mungu nikiwa peke yangu. Kwa hivyo kama wazazi wametafuta wakapata Mungu wao, mimi nilikuwa sijapata. Haleluya.
So nikakwama hapo, nikakwamilia hapo, maneno ikakuja, maanko, maanti, wanaongea vibaya, wanaongea matope. Mimi nikafocus mahali pale, ile kitu nilipewa. Mahali nilisikia sauti iliniita kutoka. Hallelujah. Sikuacha until now. Leo vile niko hivi, hapa hivi, watu wa kwangu wameokoka. Nasikia mama yangu ananiambia, Bwana Yesu asifiwe. Ile kitu hapo anataka asikie. My brother unamwona ako hapo nyuma. Ameangalia hiyo akafuata, akajoin. Praise God. So hata kama utasikia wanakukujia na opposition ya kiwango gani, wewe kuamilia wapi? Hapo. Walimuopozi Yesu sana, kila kitu wakamuopozi, lakini Yesu akasimama na msimamo mkali hivi, na ndio maana tumepata ushindi katika siku ya leo. Nimekujibu. Very good. So nashukuru sana. Na swali lingine niliona dada yetu akiuliza. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Iko na kitu yenye inanisumbua roho kwa sababu ya wokovu. Apostle amesema utoe kitu yenye iko kwa roho yako. But nimejaribu kutoa hiyo kitu imekataa kutoka. Kuna huyu mwenye nimwambia ndugu ya baba amekufa. Nikakwambia sitaenda matanga. Alinikosea. Sasa nimejaribu ninaitoa baada ya miezi 2 tena inarudi. Naitoa baada ya miezi 2 tena inarudi.
Na hata wakati anakufa mtu kata hebu unafurahi, anasema afadhali.
Sikufurahi, lakini nilisema tu ni Mungu ndiye alipenda wake. Alinitukana mbele ya wazazi wangu, baba na mama na mama yake mwenye kumzaa.
Yes.
Sasa nikajaribu. Wakati sasa babangu akiwa hai aliniambia, si ukuje tu musameane. Sasa nikaenda kuongea na yeye akaniambia, mimi na wewe mpaka nienda hapa chini na usikuje kunilili, usikuje kulia kwa kaburi yangu. Sasa hiyo kitu ilinisumbua, imenisumbua for whole one year. Hata akiwa mgonjwa sikuwa na shughuli naye. Lakini vile nilienda nyumbani ndio nilijisumbua, mama akaniambia enda tu umuone kwa sababu anaenda usiku. Hata wakati nilifika huko sikukuwa na roho ya kumuombea ati acha nimuombee kwa sababu ni mgonjwa. Sasa hiyo kitu imenisumbua hata kama amekufa. Hata nikitoka hapa nje ndio dadangu amenipigia simu kutoka Naivasha ananiambia uncle amekufa. Sasa tutafanyaje? Utaombaje msamaha? Nikamwambia siwezi omba msamaha kwa mtu mwenye amekufa. Sasa hiyo kitu imenisumbua, hata nikikaa hapa bado tu inaendelea kunisumbua.
Nasikia Roho wa Mungu ananiambia ni kitu gani mlifanyana na yeye apart from kutukanana? There is something behind that.
Kenye tulifanyana ni kwa sababu ya mama yake, ilikuwa 2012 mwezi wa 5.
Yes.
Sasa mama yake nilikuwa namchunga, babangu alikuwa kazi, akaniambia kwa sababu uko nyumbani hujaenda kwako, chunga chunga mama yangu kwa sababu alikuwa na kansa ya mguu ilipasuka. Sasa ilikuwa nikimuosha, nikimpeleka hospitali, nilikuwa njia mzito, nambeba nampeleka namrudisha. Sasa ikafika nyakati nikaona babangu amelemewa. Sasa nikaenda nikamuuliza, anko, nyinyi ni watoto wa huyo mama, ni kwa nini babangu analemewa kumtibu na nyinyi mko na naona uko na mali? Sasa hiyo nyakati akaanza kunirudishia vibaya. Nyanyangu akaniambia nibebe unipeleke mpaka kwa chief. Nikampeleka na bike. Babangu akakuja kutoka Kericho akatupata huko. Sasa ile hali chief akaanza kusema, nyewe nimeona mtoto akishughulika na huyu ni kama huyu ni mama yake. Wakawaita, wakati aliwaita hapo mbele ndiye akaongea kwa chief, kwa maaskari, kwa baba na mama. Hakukuwa hata na heshima.
Akakutukania hapo.
Akanitukania, lakini wacha tu niseme mbele ya Mungu. Aliniambia mimi sio baba yako mwenye alikuzalisha hawa. Sasa ni babangu nililala na yeye akanizalisha watoto. Hiyo kitu ikanisumbua sana. Akatoroka akaenda. So
Akatoroka hiyo mkutano.
akatoroka kabisa, maaskari wakaenda kumtafuta akatoroka. Mpaka bibi yake atusalamiani na yeye hata sasa hivi.
Eti yeye si yeye bwana yako mwenye alikuzalisha.
Ati sio mimi ndio nimekuzalisha, mimi sio babako mwenye amekuzalisha hao watoto wenye huko, na hata hiyo mimba yenye huko nao ni ya baba yako.
You are really father, yani anamaanisha Yani anakutukana wewe na anakutukana nikirudi your father.
Babangu mwenye kunizaa. Sasa hiyo kitu imenisumbua hata kama amekufa. Sioni kama ndio nimekataza dadangu nikamwambia sikuji matanga na sichangi.
Very good. Na unasikia uchungu ndani ya moyo wako.
Naisikia na
Ukieleza hiyo story unasikia uchungu ndani ya moyo wako.
Hata niki
Si unaona ameanza kulia. Yes, inamaanisha tumeteremka tukafika kwa moyo. Come. Just come. Come I assist you. Angalia vile imemkula. Siku mingi imemkula. Hawezi faulu, hawezi barikiwa, hawezi fanikiwa akiwa hivyo moyo umejifunga type ya kiwango hicho. Sasa hii mahali tuko tumeteremka mpaka kwa moyo hapo chini. Waachilia hayo maneno ukiwa hapo.
Waachilie hiyo maneno alisema, maana unayakumbuka. Ya waachilie kutoka kwa moyo. Angalia ile niliwafundisha. Waachilie hayo maneno kutoka kwa moyo. Angalia. Waachilia ndio uchungu itoke. Waachilie hayo maneno. Waachilie hayo makosa. Alikutukana wewe, akatukana baba yako. Waachilia. Nimesimama hapa nikiwa kuhani na kusaidia. Waachilia. Angalia, ndio hiyo. Ndio hiyo. Ona. Maneno inaondoka, angalia. Maneno ni free, imelala hapo kwa muda karibu 1 year. Inatoka, cheki. Maneno inatoka, ndio hiyo. Ndio hiyo, ona. Ndio hiyo. Imetoka na marehemu, ametoka na maneno yake na bebo yake imeondoka ndani yake hivyo. The woman is free now. The woman is free. Ako na moyo sasa. Moyo mzuri unaweza ukabariki. Ako na moyo. Moyo mzuri unaweza ukabariki. Moyo mzuri unaweza ukabariki. Moyo mzuri unaweza ukafanikiwa. Moyo mzuri. Jesus. Angalia, the Holy Spirit amepata nafasi sasa kwa moyo. Ona. The Holy Spirit of God amepata nafasi ndani ya moyo wake. The Holy Spirit amepata nafasi. Roho Mtakatifu amekuwa akikucha na kutana na hii kitu. Hii kitu kilikuwa kwa moyo wake, kilikuwa kinafungia Roho wa Mungu asiingie kwa moyo wake. Na anakuwa filled by the Holy Ghost. Cheki. Kwa jina la Yesu. Anakuwa filled by the Holy Ghost. Anakuwa filled vizuri sana by the Holy Spirit of God. Ukamuuliza saa hii anasikia kifua kinawaka moto. Moto, maana yale maneno yameondoka. Ile mzigo ilikuwa imekalia moyo imeondoka. Ile mchungu imeondoka. Sasa huyu sasa na wewe sasa hivi umesamehe, na wewe umesamehewa. Your sins are be forgiven. Na wewe umesamehewa. Ni kwa sababu ya utukufu. Ni kwa sababu ya sifa na utukufu wa jina la Yesu. Yes, umesamehewa. Now come across to me. How do you feel? Can you tell the church?
Nasikia roho yangu imetulia. Sikia nilikuwa na moto sana, lakini sasa imekuja ikatulia, iko sawa. So hata saa hii naweza enda sasa, Mungu amenifungua.
Niangalie. Umeundiwa moyo safi, umeundiwa moyo mpya kwa jina la Yesu Kristo.
Mimi ni praise be to God.
Amen.
Mimi ni hii wiki niliota ati nilikuwa in a class.
In a class.
We were several people.
Yes.
And there was a pastor who was preaching. I think he was teaching na tulikuwa tunachukua notes. Yeah. Sasa mimi niliona nimekaa and there were other people na kila mtu ako anachukua notes na hiyo pastor alikuwa mbele alikuwa na preach. Alikuwa na teach, I think. Yes. Sasa niliamka. I really didn't understand. You already I listened to the word of God. Sasa sijui nini, I didn't really understand nini Mungu alikuwa anataka kuniambia.
Amen.
Amen.
Okay, God alikuwa na communicate to you that you are under command. Mnakumbuka ile point mlisema who is in under command? Si imezungumzwa hapo sasa na mnaandika. Ni nani anakuanga under command? Kila saa. Yes, you are a student. Dream, ulikuwa unazungumzia the Holy Spirit of God alikuwa anakuletea revelation about in the dream that you are a student. Kuna mambo fulani unapitia, kuna mambo fulani yanaendelea kukufundisha. Amen. Kuna mambo fulani yanaendelea, na ukiona Roho Mtakatifu anakuleta hivi, uko kwa class na una take notes, take care, kwa sababu wewe so unafanya hivyo ni nini basi? Ha? Ina meaning yake. Usifanye hivyo. Sawa. The enemy can use that. Kwa sababu hiyo style umefanya ni ya Illuminati wanafanyanga hivyo. Yes. Wakati umeota na eti uko unafundisha, na pia inaweza ika represent that your spirit imeanza kukuwa sensitive.
Inaona kile kitu kinaenda kutendeka. So inamaanisha aje? Inamaanisha ya kwamba uko kwa ofisi ya prophet. Hallelujah. Ya kwamba uliona hiyo siku ulikuwa ukiwa kwenu, ulilala ukaona watu wakijifundisha na watu wana take notes, mwalimu anafundisha, na hapa leo tumefundishwa. Yaani uliota before hii itendeke. Amina. Inamaanisha kwamba your spirit is very sensitive. Praise God. So na meaning nyingi. Hapo sasa ulikuwa unataka tukuje tu kwa mambo ya dream interpretation, eh? Yeah. Na wacha tuiachie hapo because ikijaribu kufunguliwa hapo najua kwamba men they have dreams here. Men they have dreams. Ikianza kufunguliwa utasikia anasema na mimi niliota. Can I know my interpretation of this? Itatake time. Amen. So na kuna mwingine uko na swali? Swali? Yes.
Okay, swali yangu ni kuna demonstration umetoa hapa hivi ukasema ati mtu akiomba, as in ukiomba ati Mungu akuondolee majaribu utaishi kuomba hapo hivyo. Lakini kwa Lord's Prayer bado tunaomba Mungu atuepushe na majaribu. Sijakuelewa hapo.
Nasema Mungu atuepushe na majaribu.
Ulisema like mtu akiomba ati unashinda hapo ukiambia Mungu akuondolee majaribu, utaishi hapo hivyo kuomba kuondolee na zitatoka. Ati tunafaa kuomba Mungu atupatie nguvu tu overcome. Lakini kwa Lord's Prayer tunaomba Mungu atuepushe na atuondolee hizo majaribu.
Hili jina linaitwa kuepusha na kuondolea. Inasema kuondolea ama kuepusha? Kwa Kiingereza inasema aje? Lead us
Not temptation. Lead us not temptation.
Not into
Temptations.
Lead us not into But not removing but deliver us from what?
Temptation.
Evil. Deliver us from evil. Wacha tuache hiyo ya kwenda mbele, wacha kwenda haraka haraka hivyo, kuwa na speed governor. Eti deliver us from evil. Tuko hapa. Do not lead us into
Temptation.
Hallelujah. But not to remove what? Temptation. Ama ni mimi sijaenda shule.
Pastor.
Do not lead us into temptation and do not remove us from temptation. Hii si vitu mbili ni the same.
Pastor, hujanielewa. Umesema tuombe Mungu atupatie nguvu to overcome.
Eh?
Lakini
If we are asking not to be led into temptation, it means that we do not.
It has taken time now. It has taken time now.
No things are the same.
Praise the name of Jesus. Yes, our teaching, it was that let us ask God to give us the power to pass through. Praise God. Zilikuwa hivyo. Na ule question yake anasema ya kwamba Lord's Prayer inasema ya kwamba do not lead us into. Hii inamaanisha kwamba Yesu anatuombea ya kwamba tusiwe tunaongozwa. Okay, sasa there's no, they are not the same.
Lead us not into temptation. You know, if you are led into temptation,
To strengthen your faith.
but we are saying lead us not into temptation.
Jesus said that if you love me, carry your own cross and is that not temptation? Huh?
Yeah, you see, it's a
Is that not temptation? Praise God. Na akawaambia ile kikombe nitakunywa na nyinyi mtafanya nini?
Mtakinywa.
Mtakikunywa. Is that not temptation? Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa Kiswahili inasema utuepushe na majaribu, utuepushe na majaribu. Tupite kando.
Kuepushwa ni kupita kando.
Swali mzuri sana, liko na changamoto mingi kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuepushe. Jina kuepusha, nataka uangalie jina kuepusha Na kuondolewa ni jina moja.
Kuepusha kama hii ni temptation, itafika hapo na ipishwe. So I will not go into temptation.
Na kuepusha na kupita kando.
Pita kando ndio kuepusha.
Bwana Yesu asifiwe. Basi, lakini leo umesikia the Holy Spirit of God ametufundisha ya kwamba, na mpaka akatupatia ni example. Anasema kwamba na wana wa Israeli wakafika kando ya bahari ya Shamu, wakapata hakuna njia, na ile ilikuwa mbele yao ni mlima ya jaribu lao. Jaribu lao walikuwa ya kwamba hawana nini? Hawana njia ya kufanya nini? Ya kupita. Si wangepita kando kando hivi wapitie njia nyingine, watu wanafikia kuingia Israeli. Lakini Mungu akaambia Moses, yes, uko na fimbo, weka hapo kwa maji, na njia ikapatikana. Wakapita hapo katikati, wakaenda ng'ambo. Na walipopita Mungu akarudisha maji yake vile ilikuwa. So tukaambiwa ya kwamba when there is hardship or challenge or temptation ahead of you, ask God to give you power to pass through that. When you pass through that temptation, hapo mbele kile unangojelea nayo hapo is breakthrough, is promotion. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo Mungu anafanya mambo yake. Lakini ukipita hapa kando, Mungu hata kungojelea bali na reward. Lazima uwe kuna kitu umefanya ndio ukaweza kufanya nini? Kubarikiwa. So ask God to give. Mwombe Mungu akujalie nguvu. Nguvu ya kupita ndani ya hiyo majaribu. Amina. Jaribu la Yesu moja lilikuwa kubwa ni hili, ya kwamba ilikuwa ni lazima apigwe mijeledi, abebe msalaba na asulubishwe. Na akasema Mungu Baba, kama ingewezekana kikombe hiki nisikinywe, but kwa sababu ya mapenzi yako kwa sababu yako wacha mapenzi yako yafanye nini? Yatimie. Akaenda bara akachukua msalaba, akapeana mgongo ikapigwa, akachukua msalaba akabeba, akaenda mpaka Golgotha, akukataa. Kaingia pale misumari ile alikuwa anaiona, ile alikuwa anasema kama ingewezekana asikunywe hiyo. Akapigwa hiyo misumari, akapita ndani yake, akapasua. Finally akasema yote imefanya nini? Yote imekwisha. Yote imekwisha. Na akapita hapo akatuzalia wokovu tuko nayo. Angalia mahali ilikuwa imejificha. So after temptation, after hardship, unapoiweka nyuma yako, majaribu hiyo na hiyo magumu yote na kila kitu kikiweka nyuma yako, sio utasimama unaanza kusudia, unaambia watu wapendwa, mahali ambapo tumetoka, hata wacha tusikumbuke, lakini kile niko nacho, nimesimama hapa, nina ushuhuda ya kwamba Yesu anafanya nini? Yesu anaweza, na Yesu anatenda, na Yesu amenitendea. Amina. Nimekujibu Mary. So ukiichukulia kwako hivyo kielimu ya shule itakuchanganya na italeta maebuso mengi. Amina. Italeta maswali mingi sana. Lakini kile kiko ni kwamba Yesu anatuambia to seek the power so that we can defeat whatever come ahead of us. Amina. Maana ni nyingi. Changamoto ni nyingi, temptation ni mingi unakutana nazo. Sasa hata tukisema hivyo basi, wacha nikupeleke pale kwa Corinthians, inasema ya kwamba Mungu anaruhusu temptation zinakuja kwetu. But hizo temptation hawezi kuruhusu temptation zinapita nini? Kiwango ya nini? Kiwango ya imani yetu. Si imekuja clear. Praise God. So hawezi ruhusu temptation zikuje, majaribu yakuje yakapita kiwango cha imani yetu. Yale yanapokuja kwetu ni majaribu yale yamepimwa. I think sasa kwa hiyo sala yako ya kuomba ama Lord's Prayer, ninaweza kukuambia Yesu alisema tuombe hivyo ya kwamba tusiwe tunaingia kwa majaribu kila saa, kila dakika, kila saa. Wacha tuingie majaribu wakati wake. Ule wakati umepimwa, tumepewa nguvu ya kupita kwa hilo jaribu. Ndio hiyo alikuwa anatuambia kwamba uniepushe na kuingia kwa majaribu kila saa na kila dakika. Amina. Yaani aepushe spirit yako kuingia kwa temptation kila saa. Kila saa Mungu anakuona uko kwa temptation. Kila sekunde ukipumua ni temptation. Ukikohoa ni temptation. Amina. Utapata masaa mazuri ya kumwabudu Mungu kwa roho na kweli. Amina. So I think tumeandika hizo na Na maswali I think imeishia hapo. Sasa haya mahubiri ya siku ya leo utaandika uende kuiangalia nyumbani. Inasema when the soul is free, you are free indeed. When the soul is free, you are free indeed. Number one, pray for your soul. Number one, pray for your soul, your spirit, your heart, and your Umeandika hiyo? Pray for your soul, spirit, heart, and your entire inner divine nature. Your entire inner divine nature. Pray for your soul, spirit, heart, and your entire inner divine nature. That is number one. Number two, maintain in the Lord Jesus. Maintain in the Lord Jesus. Number two, maintain in the Lord Jesus and his instruction, so that you can bear fruit. Number two, I read again. Maintain in the Lord Jesus and his instructions so that you can bear fruits. Naisoma mara ya tatu. Number two, maintain in the Lord Jesus and his instructions so that you can bear fruits. Uandike John chapter 15 verse 1 to 5. John chapter 15 verse 1 to 5. John chapter 15 verse 1 to 5. Number three. Number three, pray. Number three, pray. Pray and remove every accusation that the enemy accuse your inner divine nature. Pray and remove every accusation that the enemy accuse your inner divine nature. Pray and remove every accusation that the enemy accuse your divine nature. Number four, God is looking to see how you are growing. God is looking to see how you are growing in Christianity and in faith also. How you are growing in Christianity and in faith also. God is looking to see how you are growing in Christianity and in faith also. John chapter 14, verse 10 to 14. John chapter 14, as from verse 10 to 14. John chapter 10, John chapter 14, as from verse 10 to 14. Yes. Nani ana swali? Ulikwama wapi? Namba ngapi nikusomee uandike? Namba 21. Yeah? Namba? Topic. When the soul is free, you are free indeed. Hiyo ndio topic. When the soul is free, you are free indeed. Namba ulikwama? Namba gani? Kwa hivyo watu wote leo tuko sawa. Amen. Basi nauliza swali, tulianzia wapi discipleship? Hii nimekupatia, unaenda kusoma nyumbani. Hiyo ni homework nimekupatia.
Tulianzia wapi? Ni nini umepata leo unapotoka kwa nyumba ya Mungu? Na kutoka hapo naamini ya kwamba Mungu atakubariki. Yes. Nani atakuwa wa kwanza?
As a disciple of God, you should
Weka microphone hivi.
As a
Sijakusikia.
disciple of God, you should be committed to God.
Amen. Utakuwa committed. You commit yourself. Amen. Number 2. Ilikuwa number 2. Amen. Very good. Yes. Ameshika hiyo. Na isitoke kwa akili. Isitoke kwa akili. Na wewe commit kwa Mungu. Usiseme hiyo umeshika alafu ikuache hapo. Sasa ishike mwende pamoja mpelekane nayo hivi na uwe committed. Amen. Mwingine umeshika gani? Yes, nimeona mikono. Microphone. Tembea haraka.
As a disciple of God, you will go through different challenges.
As a disciple of Jesus, utapitia changamoto mingi, utapitia mambo. Na mwingine? Yes, as a disciple. Yes.
As a disciple of God, just know you should go. Yaani unaweza kumbana na majaribu, temptations.
Utakutana na temptations. Very good. Temptation ilikuwa ni number 1 pale, temptations. Amen. Na tumeambiwa kwamba Mungu hataruhusu temptations ishinde imani yako. Amina. Na mwingine, another one, as a disciple of Jesus Christ. Hii roho imenyamaza. Hii roho imenyamaza. Kuja na microphone, umesimama hapa uone nani anainua mkono juu. As a disciple, yes. Very good.
As a disciple of God, we should be prayerful.
You should prayerful. Amen. Utakuwa mtu mwenye anapenda kuomba. Amen. Very good. Na mwingine, umekumbuka neno? Yes, very good, very good, very good. God bless you. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Nimejifunza as a disciple you should forgive one another.
Yes, you shall have a forgiven what? Heart. Amen. A genuine forgiven heart. Si mnakumbuka vile tulifundishwa hapo kwa kuforgive, na imetendeka hapa saa hii. Ni mtu amekuwa delivered hapa, so amekuwa na forgiven heart. Amen. Okay, na mwingine? Mwingine, mwingine, mwingine. Harakisha, watoto wameanza kulia, waende kunyonya.
As a disciple of Jesus, you should be honest.
Yes, as a disciple of Jesus Christ, you should be honest. Hallelujah. Yes, you should be honest. Amen. Na mwingine, as a disciple of Jesus Christ, as a disciple. Yes, Chelo. Unafaa kuwa nini as a disciple?
As a
As a disciple, yes. You should do what? You should do what?
Don't preach mtungi sufuria nini.
Upreach sufuria. Don't preach to sufuria de mtungi. Nilisema hivi. Hallelujah. Unawaelewa, mlisema rescue. Niliona mwingine alikuwa rescued. Yes. Hallelujah. Na mwingine kama mwanafunzi wa Yesu, nimeona mkono pale, nimeona mkono as a disciple.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
As a discipleship, you should be outgoing.
Uphold.
Outgoing.
Outgoing. Yes, outgoing. Outgoing. Yes. Outgoing, I think mlisikia vile ilikuwa explained. Sawa? Yes. Na mwingine as a disciple, Mr. Duke. As a disciple.
Praise God.
Amen.
Mimi nilijifunza ya kwamba as a disciple of God, you should be a follower of God.
You should be a follower. A follower. Very good. Yes. Powerful point. Ni ukweli. Hiyo imekuwa noted. Yes, iko kwa data. As a disciple.
Praise God.
Amen.
As a discipleship, you must be careful
Na careful with
with your prayer, with your, I mean, wokovu.
You must be careful with your salvation. Amen. Okay, maybe kuna kile tulisema kwamba never exchange your salvation with whatever comes. Amen. Yaani vitu zinakuja vibaya kwa maisha yako, alafu unasema kwamba hiyo hii wokovu nimekuletea hii shida yote. Amina. Yeah, maybe alikuwa anamaanisha hivyo. Yes. Na mwingine? Sasa disciple, mahali unaona mkono enda hapo haraka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
As a disciple, you must say the truth always.
You must say the truth. You must be the truth person. Amina. Na ndio ilikuwa number 1 kabisa. Amen. Si ni kweli? Yeye ilikuwa number 1 kwa zile uliandika. Na mwingine as a disciple.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeambia kwamba as a disciple of Jesus unafaa ukuwe a student, uchunge masaa ya kuingia kuomba.
Yes, you must become a student. Amen. A student. Very good. Na mwingine? Yes, first.
As a discipleship of Jesus, you should be a student of Jesus.
Amen. You should be a disciple.
Disciples of Jesus.
Nafaa.
Mungu, as a disciples of Jesus, unafaa uombe Mungu akupee nguvu uweze kupita majaribu.
Very good, very good. Yes, yes, as a disciple of Jesus, as a disciple. Amen. Kama disciple, hey, hii tuko kwa mama bado, Alice. As a disciple.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwangi ukikuja tunakuachilia yako.
As a disciple, you must, yani lazima uwe busy kwa neno la Mungu kila dakika.
Amen. Lazima ujiweke program, uchi program as a disciple. You set a program of the day. Amen. Very good. As a disciple.
Praise God.
Amen.
Mimi nataka kuongeza ya Mwende, as a disciple you should be ready to learn, and when you learn, acha ikuwe imeinstalliwa kwa memory card such that ukienda huko nje usiambiwe maneno fulani ikutoe hapo kweli.
Amen. As a disciple, write down. Amen. So that wakati utaenda hii ikipotea utapata ya kwamba iko kwa maandiko. Amina. Yes, as a disciple of Jesus Christ. Hallelujah. Mnaonaje sasa?
You are watching. You are watching Glory of Love TV. We change, but Jesus changes the heart of his people. You are watching Glory of God TV. You are watching Glory of God TV. We change, but Jesus changes the heart of his people.